Utashinda ukimpatia ile chakula. Bwana asifiwe. Hivyo hivyo tu Mungu akikuangalia aone wewe hutaki kukua, atakufanya tu ukae tu venye unataka. Bwana asifiwe. Kwa sababu hiyo ni matakwa yako, si ndio? Bwana asifiwe. Number 4, stay where God keep you. Bwana asifiwe. Jaribu kukaa mahali ambapo Mungu amekuweka. Bwana asifiwe. Kuna watu wengi sana, wengi ambao wamepoteza baraka zao kwa kujitoa mahali ambapo Mungu aliwaweka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haswa wale ambao ni waokovu. Unaenda kanisa ukifikiria ati sasa wewe huko ndio unaenda kukawia. All of a sudden, hata kama hujakaa miezi mbili, ni wewe huyo ushaondoka. Bwana asifiwe. Unatoka mahali ambapo Mungu alikuweka, unaondokea baraka zako. Bwana asifiwe. Kama Mungu hajatoa ile green light ya kukuambia sasa toka, kwa nini wewe utoke? Bwana asifiwe. Gĩkũyũ kwĩragwo atĩrĩrĩ, nĩ gũte inya ũratĩrĩirie inyanya. Bwana asifiwe. Unajua maybe kwa fikra zako zinakuonyesha kwamba mahali ambapo uko sio mahali ambapo ni kwako, ama mahali ambapo wewe unafaa kuwa. Bwana asifiwe. Lakini ni wewe mwenyewe unajidanganya. Bwana asifiwe. Ni vizuri kukaa mahali ambapo Mungu alikuweka. Bwana asifiwe. You stay where God kept you. You are not supposed to move out of God provision. Mahali Mungu ambapo anakuinulia, mahali ambapo hapo ni wewe ambao unataka kujitoa. Bwana asifiwe. Niko karibu kumaliza. Sasa ningetaka tuangalie zile vitu ambazo ni vikwazo ama vijisababu ambavyo zinakufanya wewe usikue. Hindrance to spiritual growth. Point number 1 ni anger. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Anger, na tumesoma leo asubuhi katika Bible study. When anger grow uncontrolled, can become a significant obstacle to spiritual maturity. And that can open doors to enemy. Ephesians 4:26-7. Hebu tuweke. Ephesians 4:26-7. Oh, sorry. Ephesians 4:26-27. In your anger, do not sin. Not let the sun go down while you are still angry. Hebu weka 27. And do not give the devil foothold. Bwana asifiwe. Wakati ambapo umekasirika, unaweza fanya mambo kinyume na mapenzi yako ama matarajio yako. Bwana asifiwe. Na ndiposa Biblia inasema ya kwamba haijakuzuia wewe kukasirika. Bwana asifiwe. Kukasirika unaweza kasirika, Lakini jua ishishe kama bado umekasirika. Bwana asifiwe. Kwa sababu unaweza fanya mambo kinyume na venye wewe ulikuwa unatarajia kufanya. Bwana asifiwe. Sisi tumewahi sikia watu wameuana kwa sababu ya makasiriko. Na pengine huyo mtu hakuwa anataka kuua, lakini ilimfanya auwe, lakini hata akichunguzwa hakuwa anataka kuua. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya makasiriko. Bwana asifiwe. Tukikasirika ni vizuri kucontrol yale makasiriko isituletee nini? Hasara, si ndio? Bwana asifiwe. Anga inaweza zuia wewe kukua spiritually. Number 2, deceit ama udanganyifu. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Being dishonest and having a deceitful behavior will hinder spiritual progress. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ukikuwa mtu ambao ni mtu wa kudanganya kila wakati, ukikuwa ni mtu wa kudanganya kila wakati, ya kwamba kuna sijafanya hivi kwa sababu fulani, na unajua ni uongo. Sasa hiyo ina limit wewe kukua spiritually. Bwana asifiwe. Nikimaanisha kulimit ni kama tutumie mfano gani? Yule mtu ambaye anadanganyaga ya kwamba siku fulani sitahudhuria jambo fulani ambalo ni tuseme kama mikutano ambayo tuko nayo kanisani ama makanisani mengine. Unadanganya siku fulani wa fulani, hata nilikuwa niende kuona mtu fulani, hata nilikuwa niende mahali fulani. Unakosa kuingia kwa ule mkutano. Bwana asifiwe. Na ule mkutano pengine kuna kitu ambayo imeandaliwa sababu yako. Bwana asifiwe. Lakini umehata kuingia kwa ule mkutano. Utapata ile kitu hautapata? Utapata ama hautapata? Bwana asifiwe. Tujizuie kuwa watu ambao ni wadanganyifu katika nyumba ya Mungu. Ya mwisho, lack of commitment. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Katika nyumba ya Mungu kila mtu ako na majukumu ambaye anafaa kutekeleza katika ama kuwajibika. Bwana asifiwe. Katika nyumba la Mungu. Na kama vile nilisema, kila mtu ako na ama ako na anastahili kukua, na pia kukua, akikua anafanya nini? Analeta mazao. Bwana asifiwe. Katika kanisa tuko na vikundi tofauti tofauti. Kuna praise and worship, kuna choir, kuna Sunday school. Bwana asifiwe. Hizo zote. Bwana asifiwe. Na kuna vile tuligawiwa ama tuligaiwa. Imeingia? Tuligaiwa kazi na mchungaji. Bwana asifiwe. Na kila mtu anafaa kuwajibika kwa kazi yake. Bwana asifiwe. Sasa wewe kama huwa hauwajibiki, ni madhara gani itakupata? Bwana asifiwe.
Simunijibu. Especially nyinyi ambao mko na cheo. Ukikosa kuwajibika katika kazi yako, inafanyika nini Beti? Inaanguka. Bwana asifiwe. Sasa hapo ndio nilikuwa nasema wewe ukiangalia kazi ikianguka kwa sababu umekataa kuwajibika, mchungaji anaweza kosa kukuuliza. Lakini yule ambaye ni muumbaji, ambaye ni Mungu wako, mtapatana na yeye. Bwana asifiwe. Hata heri ukue unaenda kukesi na mchungaji, lakini kesi yako isizidi hapo. Bwana asifiwe. Not being active and fail to commit yourself to spiritual progress, this will lead you to spiritual stagnation. Si tumesoma hivyo? Hiyo ndio jambo, ndio jina ambayo nilikuwa nauliza. Kukua stagnant. Wewe haumove, umekaa tu mahali pale, hakuna maendeleo, hakuna any progress. Bwana asifiwe. Uko stuck. Bwana asifiwe. So ni vizuri kila mmoja aajibike katika mahali kwake. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Mchungaji alipeana example mzuri na pia naweza irudia. Nichukue chairman mzee ambaye ako nyuma yako na huyu kijana na nani mwingine na hawa wazee wanne wafike mahali hapa, wakuje tu hapa. Hapo. Alafu ningetaka mchukue kitu mzito, lakini sasa hapa hakuna kitu mzito. Mchukue hiyo kiti moja. Kiti, nimesema kiti moja. Iinue juu na kila mtu ashike mkono wake na kidole kimoja. Kwani inakuzidia? Haya, wewe achilia kwako. Hiyo kiti inafanya nini? Kwa nini inaanguka? Haiko stable kwa nini? Achilia. Wacheni kushika, wacheni ianguke. Sasa mmeona, ukikosa kuwajibika katika ile kazi ambayo, ketini, asante. Ukikosa kuwajibika katika ile kazi umepewa, ujue ni mahali pako unafanya nini? Unaachilia. Bwana asifiwe. Si tukubali tuwe watu ambao wamekomaa, watu ambao wanaajibika katika kila jambo ambalo linahusu kanisa. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Kama ni kitu, kama ni hii nini tumesema, si tunafaa kuwa kuingia sisi wote na tufanye hiyo jambo na lirudi nyuma yetu. Bwana asifiwe. Wangapi wamekubaliana nami watakubali kufanya kazi ya Mungu bila kuangaliwa ama bila kusukumwa? Muinue mikono vizuri ndio nione wenye hawataki kufanya hiyo kazi ya Mungu. Lazima wasukumwe. Muinue vizuri, inueni vizuri, mjipigie makofi. Ningetaka nikomee hapo na niseme Mungu awabariki. Mungu awazidishie neema yake na atusaidie kila mmoja aweze kufanya kazi yake kulingana na maagizo yake bila kushurutishwa na bila kuongozwa. Bwana asifiwe. Na tukifanya hivyo baraka ni kwetu, kwa sababu yule ambaye anabariki si ataona ile kazi tunafanya na anatubariki. Mungu awabariki. Amen.
Asante, tuweze kumuongezea makofi mazuri.
Tu appreciate Mungu kwa ajili ya kutupatia neno. Asante. Asante sana. Mungu akubariki Baba Max. Huyu ni mwalimu wa neno, na sana sana walimu hawakuangi na ile toni ile alikuwa anasema hananga. Sana sana wanaongeanga tu vile anaweza ongea mkiwa one on one. Ndivyo wanaongeanga pole pole, lakini ukimsikiza ana kitu anasemanga. Si hiyo ni kweli? Na si amesikia amesema kitu. Na mimi nimeshukuru Mungu sana kwa sababu yani Baba Max anaongea 1 hour. Anaongea neno 1 hour. Hey, si huyo ni utukufu wa Mungu? Na amewaambia siku za mwanzo mwanzo alipotea. Alijua nitampatia kazi, akahepa hiyo ibada. Sasa ndiye huyo amehubiri 1 hour. Na mkumbuke amesema usikubali kuwa yule mtu ambaye hakui. Yeye ni mfano mzuri ya kwamba amekuwa kiroho mpaka sasa. Hata siku ingine mliona nimemwachia kanisa, nimeenda likizo ya a whole month, si ndio? Mimi natakanga hiyo. Kubali tu ukue ili uwe baraka kwa kanisa. So Mungu akubariki Baba Maxi kwa kuongea maneno mazuri na pia kuongea neno very powerful. Neno kuwa powerful sio lazima lihubiriwe na sauti ya juu. Hapana, unaweza kuwa hubiri kwa upole lakini liwe powerful. Si ndio? So God bless you. Nimefurahi na nimebarikiwa na tumebarikiwa. Na kuna vile nimesikia amesema ya kwamba amepatiana example ya kiti. Wewe shikilia mahali umepewa. Usikubali kanisa liiname kwa upande wako. Wewe kubali kuwa committed, uwajibike kabisa. Si ni kweli? Kama last Sunday nilipatia wanarika kazi. Nikasema ya kwamba nitawapatia Jumapili moja watuongoze. Na ninaona, sijui ni kwa nini ninaona kama mtakimbia the last minute. Ninawaona kwa umbali, ninaona mtakimbia the last minute. Lakini hata mkikimbia the last minute, mkihaibika, si tutaona tu mmehaibika. Hata nikisimama hapa ni wa encourage, kama mmehaibika, si mmehaibika. So please, ajibika tu, be committed. Si hiyo ni sawa? Be committed. Wamama mtabaki, wamama wote mtabaki. Alafu tena kuna vile tunaongea mnasikia ya kwamba upande wa wazee inakanyangwa kidogo. Na sio kumaanisha ya kwamba chairman hajaajibika. Kama kuna kiongozi ambaye ni committed ni Titus. Titus is a committed leader. And also Titus is very humble. Na nitasema hii watu wote, kanisa lote likisikia. And my brother there, Baba Maxi, can bear me witness. And also Titus. Kama kuna watu wagumu kuongoza ni hawa wazee sita tuko na wao. Unaona hawa wazee sita nane hawa, ukapatiwa hii kiti ya Titus, uambiwe uketie hiyo kiti, utachomeka. Sio wengi, ni nane. Lakini kuongoza hawa wazee nane, hata sijui itakuwa namna gani. Mpaka Sunday nikasema nitamfanya Titus counseling. Kwa sababu aliingia kwa ofisi mpaka nikamwangalia tu nikaona mtu mwenye ako na huzuni. Huzuni. Mimi kile kitu nitawaomba, endeni muombee hii idara ya wazee, iko na ugumu mingi sana. Yaani mpaka imefika mahali imekuwa spiritual. Imekuwa spiritual. Usawahi furuta gari ambaye haina miguu? Inaweza tembea? Hii idara imekuwa hivyo. Is a spiritual battle. Endeni muombee hii idara, iko na kiongozi lakini watu wa kuongozwa ni shida.